Tumekuja kuzungumzia habari ya Mwenge wa Uhuru, na kwenye mwaka huu 2025 Mwenge wa Uhuru kwenye wilaya yetu tutaupokea tarehe 16 kwa maana kwenye halmashauri ya mji wa Mbulu, na tarehe 17 tutakuwa halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Kwa hiyo kwenye wilaya yetu ya Mbulu tutakuwa na siku mbili za Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo mapokezi tutaanza kupokea hapa kwenye halmashauri ya mji na tutaupokea tarehe 16, na mapokezi yatafanyika kwenye kata ya Gihandu kwenye viwanja vya Sawa,
Viwanja vya Sori.
Viwanja vya Sori, majina ya Kihila magumu. Lakini pia pamoja nami niko na mratibu wa Mwenge wa halmashauri ya mji Bwana Masikitiko Malekela. Kwa hiyo na yeye kuna maeneo tutampa naye mumsikie na wananchi wajue tuko timamu. Kwanza kabla ya kusema lolote, niwahakikishie wananchi wa halmashauri ya mji wa Mbulu na wilaya ya Mbulu. Sisi kama wilaya ya Mbulu tuko tayari kwa ajili ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru. Maandalizi yetu na kila kitu kimekamilika kwa asilimia kama sio 95 basi 98. Tulichobaki tu ni vitu vidogodogo kwa maana ya hamasa kama hivi kujulisha umma, binding ya document na vitu vingine vidogodogo, lakini tuko tayari kwa mbio za Mwenge. Kabla sijasema yote, nitoe wito wangu na maombi mahususi kwa wananchi. Mwenge ni watu. Kwa tuwaombe sana wajitokeze. Na kwa kuwa leo tunazindua rasmi hamasa yetu na taarifa yetu kwenda kwa umma, tuwaombe, taarifa hii ni rasmi, na baada ya leo wataendelea kupokea taarifa kutoka kwenye maeneo mbalimbali kupitia social media, kupitia redio yenu, matangazo, watendaji wa kata, vijiji, mitaa, wenye vichwa vitongoji. Kwa hiyo tunaomba sana na nyinyi mtusaidie, na tuna imani na nyinyi na nguvu yenu itatufikisha huko. Kwa hiyo kama nilivyosema, tuombe wito wao washiriki kikamilifu. Bila wao Mwenge hauna maana, na Mwenge ni wa wananchi, na kama unavyojua itifaki ya Mwenge ni itifaki ya Rais. Kwa hiyo tuko tayari kupokea, lakini kama nilivyosema, Mwenge utakimbizwa kwenye maeneo mbalimbali na tunayo miradi kadhaa. Niruhusu nitaje kwa jumla, alafu baadaye tutaanza kuchambua miradi yote. Kama nilivyosema, tutapokea pale kwenye kata ya Gihandu viwanja vya Sori. Baada ya hapo tutakwenda kwenye kata hiyo hiyo ya Gihandu, tutaenda kwenye daraja linaitwa daraja la Tipri. Daraja hili liko ni la watembea kwa miguu, lakini la aina yake. Tukitoka hapo tutakwenda hospitali yetu ya wilaya, tuna jengo la mama na mtoto. Mheshimiwa Rais ametuletea fedha nyingi karibia milioni 900 kwenye hospitali yetu ya wilaya kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mama mtoto, na jengo hili litawekewa jiwe la msingi na karibia litakamilika wakati wote na huduma zitaanza. Baada ya hapo tutakwenda katika shule, katika bweni la shule ya walemavu Ndalikoti. Mwaka jana ilitembelewa na Mwenge na mwaka huu tunakamilisha ujenzi wa uzio kwa ajili ya wenzetu wenye mahitaji maalum. Lakini baada ya pale tutakwenda kwenye chuo chetu cha Tango. Hapa tuna program mahususi ya nishati safi. Kama mnavyojua rais wetu ni champion wa mapambano ya nishati safi, na sisi kwenye wilaya yetu ya Mbulu ametugusa na tumeanza mapambano haya. Kwenye chuo chetu cha Tango tuna program ya nishati safi, lakini pia pale kutakuwa na darasa maalum la lishe ambalo watu wataona kwa maana ya taarifa, lakini wataona kwa uhalisia. Tutakuwa na shamba darasa ambalo tutajifunza. Unajua siku hizi tuna mwongozo wa ile sahani ya lishe ile au sahani ya lishe bora. Tutaionyesha sahani kwa pale na tutaonyesha kwa vitendo shambani, na tutaonyesha katika namna rahisi ambavyo mwananchi yoyote anaweza kula mlo bora na kufuata mwongozo wa lishe. Maana watu wakifikiri lishe wanafikiri ni gharama kubwa sana. Kumbe lishe ni jambo rahisi ambalo watu wetu wa Mbulu wanalipata, na vyakula vyote bora vinapatikana Mbulu kwa wingi sana. Kwa hiyo tunataka tuendelee, ni wajibu wetu kuendelea kutoa elimu. Kwa hiyo tutatoa pale demo na watu wataona. Na pale tunaifanya mashuleni, tunaifanya mashuleni kwa sababu tunajua hawa vijana ndio wanasoma, watakuwa wanaendelea kukua na graduate wataendelea kufundisha na wengine. Kwa hiyo tuanze hichi kizazi nacho taratibu. Na chenyewe wakikua watafundisha wengine. Tukitoka hapo tutakwenda kwenye uzinduzi wa hoteli yetu inaitwa Mbulu Hill Hotel. Tunaye mwekezaji wetu ambaye ni mtumishi wetu wa umma, amejenga hoteli nzuri, hoteli safi. Na sisi serikali kwa kutambua mchango huo na kuhamasisha uwekezaji, tumeona ni vyema tumpe heshima ya hoteli yake kuzinduliwa na Mwenge. Baada ya hapo tutakwenda mradi wetu wa maji kwenye kata ya Uhuru. Umeendelea kuhudumia huu mradi mwaka jana uliweka jiwe la msingi, lakini kama anavyosema Mheshimiwa Rais ameendelea kutupa fedha na mradi huo umepanuka zaidi na utaendelea kupanuka. Kwa this time tutafanya uzinduzi. Nafikiri tutatembelea muone, na tunaendelea kutoa huduma, tunaendelea kuboresha na tunaendelea kusambaza maji kwa wateja wetu.
Na najua kama mnavyoelewa kwenye wilaya yetu ya Mbulu sasa hatuna changamoto ya maji kwa maana ya maji. Vyanzo vya kutosha vipo, tumetoa fedha za kutosha zipo, tumeendelea kuchimba visima na kuboresha vyanzo vyetu mbalimbali. Changamoto kubwa tuliyobaki nayo sasa ni kusambaza maji kuwafikia watu wengi zaidi. Na ndio kazi tunaoifanya sasa. Kama mnavyoelewa mwaka jana tuliweka jiwe la msingi nimesema, lakini sasa mradi ule umeendelea kukua. Na wakati tunapoendelea kupokea fedha, tunaendelea kupanua hii miradi. Na hivi ninavyokuambia wataalamu wetu mbalimbali walikuwa Dar es Salaam wameendelea kupata vifaa mbalimbali kuendelea kusambaza maji. Baada ya hapo tutakwenda kwenye shule ya Amal Gunyoda. Tukisema Amal maana yake ni sawa, kwa lugha nyepesi ni shule za ufundi. Tuna shule nzuri sana imejengwa vizuri na shule hii itawekewa jiwe la msingi, lakini wakati wote itaanza kwa asilimia kama nilivyosema zaidi ya 98 99 shule hii imekamilika. Sasa kilichobaki ni usafi, kufunga viti, kufunga mifumo ya umeme. Na kwenye shule hii mfumo wa umeme utafungwa na vijana wetu kabisa wa hapa Mbulu. Kuna kampuni ya vijana wetu wa Mbulu tumeiwezesha, walipata mkopo halmashauri kwa awamu ya kwanza, wakajiunga pamoja na tukawawezesha katika utaratibu ambao nimeongea na wewe. Hatuwapi mkopo tu. Kama nilivyosema katika programu yetu ya kuwezesha vijana wa Mbulu, tumewatafutia na fursa ya kufanya kazi. Tumeunganisha na fursa wenzetu wa TANESCO, sasa wanafanya kazi na TANESCO, na kwa kutambua hivyo hivyo, kwa hizo pesa zimeletwa na Mama Samia hapa, tumewapa nafasi ya kuingiza umeme kwenye miradi ya serikali. Tukitoka hapo na huo mradi hapo, hiyo mradi ambao tutafanya vitu viwili, tutakwenda soko kubwa hapo, na hapo kutakuwa na zoezi la usafi na kugawa kwa vifaa vya usafi. Kama mnavyojua, tuna kampeni maalum ya usafi wa mazingira na upandaji wa miti chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na haya ni maelezo mahususi, na sisi tumeendelea kufanya kazi hiyo kwa vitendo, na tutaifanya usafi pamoja na wananchi na tutagawa vifaa, na jambo hili tumeendelea kufanyika. Nafikiri mwandishi ni shahidi, ukitembea kwenye mji wetu unaona tunaendelea kugawa dustbin, lakini tunataka Mwenge utusaidie kuhamasisha na kuwafikia watu wengi zaidi. Baada ya hapo tutaingia kwenye uwanja wetu wa mpira hapo hapo pembeni kwa ajili ya eneo la mkesha, na maandalizi ya mkesha yanaendelea vizuri. Kutakuwa na burudani za kutosha na kila kitu. Na hili